Pa. Ule milango, ule milako, ula bandu bo, omwana omutelwa. Ah. Ndio. Zawadi ndio hii hapa imefika. Yes, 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 yes. Papa Shimanyula. Omwana omutelwa ng'oyu ano. Ezawadi yo papa. Ah. Ah. Yes, ndio. Wamesikia, wamekubali. Ah. Ndio. Papa, ingokho makhonoko omwana omutelwa. Haya. Ndio. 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 Haya ya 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 ya. Ya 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 ya. Ndio. Yes. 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 Ngono, mresha makhonoko. Pokea. Chukua. Ah. Ah. Yes.
Natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi, namshukuru Mungu pale amenitoa na pale ametufikisha. Siku ingine tumekuwa worried sana sababu ya mtoto wa Grace alikuja akakuwa missing, tukafanya juhudi, tukatoka hapa mpaka Mombasa Road, tukajaribu kupigia daktari, daktari hakuwa available sababu place yenye alikuwa kusema kweli hatukuwa tunapatana eh. But siku ya leo yenye mnaniona hapa tumekuja naye, wacha tumuulize maswali na atuambie place yenye alikuwa kulikuwa aje, sababu tulikuja kumpata baadaye akatuelezea mambo mingi, hiyo sikuwaelezea. So daktari,
Yes.
habari yako?
Mzuri sana.
Yeah. Grace, uko aje? Pole sababu ya stress, najua uko na stress, but leo daktari ametuambia ako na mazuri. Habari ya masiku mingi daktari?
Mi niko mzima, shughuli ya kazi tu.
Yeah. Kuna time fulani tumejaribu kukupigia before ukuje ushike simu the following day. Tulikujaribu kupigia mimi, Grace, director wangu kakupatikana.
Kuna masaa, kuna siku, kuna kazi ingine ukiwa hata simu inakuwa mteja juu ya shughuli ya kazi na kazi yenye unaenda kufanya.
Yeah. Yeah. Okay. Mi leo sitaki tuharibu wakati.
So
Mimi niambie, umetuambia leo unataka kwenda kutuonyesha mtoto wa Grace pahali yako. Na umetuleta mpaka hapa. Sijui hata place yenyewe, sijaifika place kama hii. So naomba tu tuelekeze.
Mahali tumefika, mahali imeelekeza mpaka hapa tumefika.
Yeah.
Ile iko tu kutoka hapa, ni hapa tuko ndio mahali mtoto wako. Na leo ndio ilikuwa siku ya kutoa mtoto kafara. Mtoto walikuwa wamechukua wamtoe kafara.
Sasa nani alikuwa behind this hii kumchukua?
Hii yote ni kazi ya baba yake. Hiyo ni Bashir.
Yeah.
Bashir ndio alichukua mtoto. Hata msichana aliletwa kwa nyumba, Bashir ndio alifanya hiyo karabati. Walikuwa wameenda kwa uganga wakasema rafiki huyu wa Grace ndio ataenda kumletea msichana. Na msichana rafiki akamletea msichana.
Oh.
Msichana yeye alikuwa wa Bashir, ametumwa sisi, enda ukae hapo mtoto mzuri, fanye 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 hivyo kutoka hapo siku ikifika nitakwambia.
So niko na swali. Huyu madam mwenye Grace alikuwa ameajiri, ndio Grace access kupata huyo mfanyikazi. Unasema Bashir alienda kwa mganga ndio time yenye huyo ataanza kupata kutafuta mfanyikazi, kukuwa kuna mwenye atakuja kumrepresent.
Ya, ilikuwa hivyo. Walienda huko kufanya uganga, wakaambiwa huyu ile siku anatafuta ndio anataka mfanyikazi, huyu ndio atapigiwa simu. Na Grace akafikia rafiki yake. Kwa sababu rafiki yake yeye hakuwa anajua, yeye alitumiwa.
Yeah.
Na yeye ule mtu alitafuta msichana huyu alikuwa rafiki wa Bashir, anamjua sana. Tukaambiwa huyu ukienda pale unafanya mtoto, unafanya 1 2 3. Yeah. So hiyo kitu yote kitu ilikuwa imefanyiwa uganga. Huyu akaambiwa, ukaelekezwa, akaambiwa sasa pikia rafiki yako mwambie unatafuta msichana. Si hata kuna mimi ukimuuliza wakati alipiga simu aliambiwa msichana wako. Akaletewa msichana. Kaona yeye akaona msichana ni mzuri. So ikafanyika hivyo. Ilikuwa kitu imepangwa.
Wa. So hii maisha inakuanga funny. Grace, Huyu msichana ulikuwa unajua hiyo story?
Hata nashangaa kusikia, sikuwa najua kitu kama hiyo. Mimi venye niliambia beshte yangu anitafutie msichana, aliniambia ataniulizia kwa marafiki zake na akaniambia tu amepata. Sasa hata sikufikiria.
So daktari, niko na swali.
Yes.
So unataka kumaanisha mwenye alitafutia huyu yeye ana makosa na hakuwa anajua chenye kinaendelea?
Hako anajua, lakini walielekezwa sasa kimiujiza.
Eh.
So walielekezwa kwa ule mtu alipigia simu, akapigia simu na yeye ni ule sasa alikuwa amepangiwa. Sasa huyu kile wakipiga simu, huyu msichana ndio anaenda. Ilikuwa hivyo.
Swali ingine, nia ya Bashir kwenda kwa mganga ndio make sure huyu msichana mwenye umesema ndiye alikuwa hapo, ni ilikuwa nini?
Ile kitu walienda wakaambiwa na mganga, mpaka ile mambo yake yote yatengenezwe ikuwe mzuri, mpaka atoe mtoto huyo, mtoto hataki kafara. Ndio ifunike kimtoto, akimaliza kutolewa kafara atamulika kila kitu, atafunga kila kitu. Grace atamfuatilia pesa yote ile pesa amemng'anya mama yake na ametumia hata afuatiliwa. Sasa ilikuwa mtoto atolewe kafara amalize hii kitu yote. Unajua shida yote iko hapa ni mtoto. Kwa nini? Mtoto anafanya wakosana na mama Grace. Mtoto amefanya wakosana na Grace. Juu mtoto akiwa wakati atafanyiwa DNA atapatikana ni wake. Na akipatikana ni wake, sasa makosa yake na yeye na mama yake wamekosana.
Makosa.
Na mama yake ndio amemletea hiyo mali. Yeye Bashir ilikuwa pesa. Ilikuwa kule pesa na mali. So unaona pesa yeye anapeleka, kuna mahali anapeleka pesa, kuna vitu yake anaendelea na kufanya na hiyo pesa. Itakuja kuonyesha tu. Anaendelea na kufanya pesa. So yeye anataka pesa kule. So sasa mtoto akiwa atakosana na mamake, alafu ile kitu anangojea tu kufanya, juu anangoja wakauze shamba ile imebaki, ndio ataka hiyo pesa sasa ya mwisho ndio ayatoroke aende. So mtoto ndio alikuwa akizuishi.
So Bashir nia yake ni kutumia Mama Grace na Grace mwenyewe.
Yes. So mtoto ndio kila kitu. Ndio mtoto akimaliza kutolewa kafara, si ni hivyo? Hakuna ushahidi ati mtoto alikuwa wangu. Hakuna kitu asemekana mtoto alikuwa wake, hata mkiongea mnaongea tu, kuna DNA inafanyiwa, hakuna kitu ingine inaonyeshana. So yeye haja yake ni hiyo tu.
Ai, watu ni wanyama. Yaani hii story yote Bashir kukataa mtoto mpaka inaenda to extent where anataka hata kumtoa kafara ndio tu isikuje kujulikana kama mtoto ni wake.
Mtoto juani mtoto ni wake na apate pesa alikuwa anataka. Haja Bashir tu yake ni pesa, si ati ni mtoto ama nini ama mama ama nini ama mapenzi, ni pesa. Pesa tu peke yake. So ukae ukijua kama si mimi wakati ulipigia simu nikachukua. Hii mtoto angetolewa kafara hiyo siku ya pili wakati alipotea. Na amehangaika tu hapa na pale, hiyo kuja hivi kizuizi nazuia, hivi hivi kizuizi nazuia, ndio nilifanya hiyo kitu. So leo mtoto anafaa kutolewa kafara. Na ye Bashir mwenyewe amekuwa hapa asubuhi, ameleta mtoto asubuhi hapa. Na leo ndio siku wa kutoa kafara. Na kulingana na wao, ile daktari wake huyo mganga wake, mtoto kutoa kafara ni after saa 7.
Saa ngapi?
Angetolewa asubuhi, angetolewa asubuhi. So hiyo ndio masaa anafaa kutoa kafara. Ndio umeona tumefika hapa, aliwaambia mkuje mapema, tumefika mapema. So saa hii tunaendelea, saa mtoto anaendelea na kutayarishwa. Anaendelea na kufanya uganga na ugaguzi, ndio sasa atoe mtoto kafara. Yeah.
Maajabu. Kitu ingine, Mama Grace kuna venye amehusika kwa hii jambo ya huyu mtoto ku nini?
Mama Grace ile kitu anajua mtoto alipotea, aliambiwa mtoto amepotea. Lakini anasababishwa hivi, yeye hajauzika hapa kwa mtoto kupotea. Ile iko kuna ile anaambiwa na yeye ana shughuli. Hata kama mtoto ni kama ni mchukuu wako na ukiambiwa kitu si unafaa kufuatilia. Yeye alinyamaza juu. Hana shughuli. Juu ulisema mtoto ndio huyu mtoto ndio anaanza kumharibia maisha yake. Nakumbuka wakati tulimpata ulisema akisema yeye ako sawa, hana shida.
Wow. Haya, huyu mfanyikazi huyu mwenye alitoka na mtoto saa hii yako wapi?
Yeye wakati alienda akapeleka mtoto. Alipelekea Bashir mtoto. Bashir akachukua mtoto akaenda. Msichana akapewa pesa yake, akarudi, akaenda kwao. Sasa ukimtafuta huko Busia.
Na saa hii Bashir tukipatana naye tukimuuliza atasema hii story alikuwa anaifahamu ama ataanza kukataa?
Amerudi na huko. Hawezi kubali. Hata wewe ukiambiwa ati umeiba na hakuna mtu anakuambia ushahidi. Mpaka uonyeshe ushahidi ndio ukubali. Hawezi kubali. Hata ukienda kwake utasikia akisema sijui kitu kama hiyo. Lakini atajua.
Naweza tamani pia mwenye alihusika kwa hiyo wizi wa mtoto. Alikuwa amelipa pesa ngapi?
Huyo alipewa 100,000.
Wa.
Akaenda. Kuna mtu anataka kufuatilia ati nini au hakuitisha hata mshahara hiyo masiku alifanya ama nini. Hiyo pesa na
Sasa unaona hata kama kuna venye ilikuwa imefanyika, si unaona hata aliharibia best huyu jina.
pesa imeharibiwa jina, lakini hata hakuwa na makosa juu hata hakuwa anajua.
Naweza tamani pia yeye umfanyie kitu ndio tupatane na yeye pia. Sababu kama unasema tukienda kuuliza Bashir, Bashir atakataa. Naweza tamani pia yeye tupatane na yeye one on one ndio hata sisi tumuulize maswali kadhaa.
Takuletea yeye.
Grace, acha kuwa na wasiwasi. Tuko hapa na daktari, na daktari alikuwa amekwambia mpaka hata naona umekuja ukiwa umejipanga. Najua it's so hard kwa hizo masiku kukaa bila mtoto, but ni kitu yenye niko nakuanga na imani nao, na time yenye tulimpigia daktari tukamwelezea issue yenye tuko nayo. Hata umesikia akisema hajamaliza kazi yenye alikuwa anafanya, meaning bado tu ako na safari ya kurudi. Chenye kimefanya akuje ni sababu yako na mtoto wako.
We, mi hata sina nguvu, mi hata natamani tu nione mtoto. Hata sijui niseme nini. Nasikia hadi naumwa na kichwa na nimekuwa at least hata si feel poa hizo siku. Ni venye tu najitia nguvu juu nataka mtoto wangu.
Na niliacha ukisema Mathe kuna venye alikuwa anakutafuta, amekupata ama bado?
Na leo tulikuwa tumeongea, tuliongea na yeye nikamuelezea mtoto alipotea. Akaniuliza saa nilipoteza aje mtoto, akaanza kuongea vibaya. Sikumfuatilia tena juu alikuwa ameanza kunipandisha hasira na niko na stress. Nikaachana na yeye tu.
Daktari.
Yes.
Sasa unajua wewe ndio sasa utatuguide sababu najua mambo mingi imehappen na venye imefika hapa hakuna haja tuendelee kushinda tukiharibu wakati.
Hata fanya tunaharibu wakati ndio mambo inaendelea na kuharibika. So naomba tuingie niwaonyeshe nini. Sikuonyeshe mahali, si ndio wakati sasa anaendelea na kufanya ukarabati yake sasa. Imebaki tu kama dakika 10 mtoto atakuwa ametolewa kafara.
Wah, mi sina la kusema. Wacha ni tuongoze tu tuambie tunaingilia aje ama tunaenda aje, sababu place yenyewe inakaa funny funny.
Sasa huku ni kwa mganga.
Hata ukiangalia direct unaweza mulika huko juu.
So
Vitu zenye ziko huku za maajabu.
unasikia? Nasikia sasa ndio anaendelea. Endelea sasa ndio anaendelea kufanya ukarabati. Sasa
Ndio.
hapa tuko.
Ya.
Sukulu masukulu kwa mazambe ya mokoto.
Unaona, hebu mulika.
Grace. Grace, hebu amka.
Mtoto wangu.
Usikuwe na shida, mtoto ako sawa, mtoto hajakuna kitu
Amka, amka. Grace, amka.
Sukulu
amefanyiwa.
Hebu toa hii.
masukulu kwa mazambe ya mokoto.
Wa? Grace, hebu amka, hebu amka.
Karibuni nyote. Karibuni kwa wangwana.
Daktari, huyu mtoto kuna venye tunaweza mtoa hapa.
Hana shida, mtoto ako sawa. Mtoto hana shida, mtoto ako sawa.
Mbona unataka kuua mtoto wangu?
Sorry?
Kai, mbona unataka kuua mtoto wangu?
Grace, hebu kaa hapa chini. Please. Wacha tushughulike tukiwa na daktari.
Sukulu masukulu kwa mazambe ya maokoto.
Tukuletee mtoto. Kaa hapo please.
Karibuni nyote.
Daktari.
Karibuni tena. Na mukuje kinyume nyume
Mtoto ndio huyu.
Mtoto ndio huyu.
kama kawaida. Karibu. Nawaona mbele yangu.
Nakwambia ni wakati wake wa kutolewa kafara.
Ndio.
Niwaambia dakika kama 10, unaona amewakishiwa kila kitu. Anaendelea sasa kutolewa kafara. Lakini usikuwa na shida, nguvu zake hazina, nguvu zake zimeshindwa.
Yeah.
Isikuwe na shida. Haki, situfanye tu haraka huyu mtoto asifike hiyo nini.
So
Haya.
Wa.
wewe,
Wa.
Wakati ndo huu wa kupeana kama ilivyoandikwa.
Daktari.
na hakuna nguvu ya giza inaweza shinda nguvu ya mwangaza.
Aya.
Nguvu ya giza.
Aya, nakupeana kwa jina la wazee, upokewe.
Nguvu ya giza.
Haya.
Nguvu ya giza. Gidi, wacha nichukue mtoto abaki peke yake.
Mm. Mm.
Nguvu ya giza imeshindwa. Hakuna siku inabishana na mwangaza. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Wa.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu.
Na kukemea kwa kuharibu miradi ya wazee kulingana na venye ambavyo ilikuwa.
Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Wazee wameshindwa.
Ondoka.
Wazee, wazee. Gidi, naomba nichukue mtoto.
Mm. Mm.
Naomba nikupatie mtoto.
Yeah.
Nibaki nikibishana na huyu.
Sawa daktari.
Mtoto ndio kitu wa maana.
Eh.
Nakupeana. Nakupeana.
Wa, yeah.
Gidi, hebu shika mtoto. Shika mtoto.
Oh. Mtoto Grace.
Wewe nguvu ya giza.
Mtoto wako ndio huyu.
Nguvu ya giza. Nguvu ya giza.
Aya, aya, aya.
Hakuna siku.
Imeshindwa.
Hakuna siku.
Imeshindwa.
Hakuna siku.
Imeshindwa.
Abazahuru ye.
Imeshindwa.
Abazahuru ye.
Hakuna siku. Hakuna siku. Nguvu ya giza. Nguvu ya giza.
Hakuna siku. Hakuna siku.
Nguvu ya giza imeshindwa.
Hakuna siku.
Imeshindwa. Imeshindwa. Imeshindwa.
Haya. Haya. Hakuna siku utabishana na wazee kuwanyang'anya kilicho chao, kuwanyang'anya kilicho chao. Hakuna siku.
Wazee, nguvu ya wazee wako imeshindwa na nguvu ya mwangaza. Shindwa. Shindwa.